Lizi sio mtu mzuri kwenu. Japo sijajua mipango yake, ila ana nia mbaya. Na hata siku ile nilivyokuja na kujifanya mwanamke wa Kulwa, ni yeye ndo aliniagiza.
Huyo kaka anaitwa Kulwa. Wewe ukifika jifanye kama unatoka chumbani kwake na unaulizia bafuni. Na huyo Kulwa akiitwa, mkazie na hakuna kumuogopa. Hakikisha unamsingizia kuwa ni mpenzi wako na unamkazia hadi mwisho.
Wewe usijali kuhusu hilo. Kikubwa tu ni hela yangu iwepo nikimaliza kazi.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Ukimaliza tu kazi yako, pesa yako unaipata.
Kwa hiyo kila kitu kilichotokea pale ilikuwa ni mipango ya Lizi. Na yule kaka wa watu hajui chochote maskini.
Na kama ulishiriki kwenye hili, kwa nini umeamua kuniambia?
Kwa sababu nimegundua yule kaka ni mtu mzuri sana. Hivyo nafsi yangu inanisuta kwa kile nilichomfanyia. Na ndio maana nimeamua niseme ukweli ili nafsi yangu ipone.
Na umejuaje kama ni mtu mzuri?
Kwa sababu yeye ndio alionilipa hela baada ya ile kazi.
Alikulipa hela baada ya ile kazi? Kivipi?
Eh? Pesa yangu unanipa au unipi? Eh? Nataka pesa yangu.
Kwani unamdai bei gani?
50,000. Na hata nilipotaka kuja kukuambia ukweli, bado alinikataza. Samahani sana kakaangu. Ila nimefanya haya yote kwa sababu ya pesa. Ila kwa kuwa wewe umenipa hii pesa, nipo tayari kwenda kumwambia dada ukweli wote ule.
Wala hata haina haja. Kwa sababu wewe ulifanya yote haya kwa ajili ya pesa na tayari umeshaipata pesa yako. Wewe nenda tu. Wewe
Shikamoo.
unafanya nini hapo?
Nilikuwa nakuta makopo.
Unaokota makopo? Wewe alikwambia hapo jalalani nani? Au umesikia ametupwa? Nyinyi ndio wezi wenyewe. Maana mnajifahamu mnaokota makopo kumbe vibaka. Na ndio maana tukianika nguo zetu nje tuzikuti. Tukivua viatu nje mnabeba, tukisahau masufuria mnachukua.
Hapana kaka, mimi sio mwizi. Na sina kabisa tabia za udokozi. Na ndio maana nimeona niokote makopo kuliko kuiba. Sababu najua wizi ni mbaya. Na siwezi kabisa kuchukua kitu cha mtu kaka. Mimi natafuta riziki tu.
Unatafuta riziki? Kwanza wewe si mtoto. Tena unaonekana unasoma kabisa. Sasa unawezaje kutafuta pesa wakati unaonekana kabisa ni mwanafunzi? Bila shaka nyinyi ndio wale watoto watukutu ambao hamtaki shule, mnataka kuwa machokoraa.
Hapana kaka, sio hivyo. Mimi mwenyewe sipendi kuishi maisha haya. Na sipendi kabisa kuzunguka mitaani kuokota makopo kama hivi.
Kwani wewe hauna wazazi?
Ninao, ila sasa hivi naishi na baba.
Unaishi na babako? Sasa wewe babako ni chizi au? Anakuachaje mtoto unaishi maisha ya hovyo namna hii? Sasa bora mtu usiwe na baba. Sasa kuna haja gani ya mtu kuwa na baba afu mtoto unahangaika namna hii? Yaani laiti ingekuwa ni mimi, ningemkataa huyo baba. Maana hana maana kabisa. Ila maisha bana. Yaani wengine tunatafuta baba zetu ili tukaenjoy maisha. Alafu kuna kina baba wengine wanawaacha watoto zao wanahangaika tu. Hebu kwanza rudisha ya makopo utoke.
Kasongo.
Shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje baba?
Sasa hivi nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Vipi? Umekula mwanangu? Kasongo, umekula? Aya, eka ruba lako chini, njoo ndani.
Haina haja mama.
Usijali.
Nimesema hivi, eka roba lako chini twende ndani.
Lizi, kwa kila kitu kile kilichotokea siku zile ilikuwa ni mipango yako. Yaani mimi nikamlaumu Kulwa wa watu. Kumbe maskini kaka watu hajui chochote. Kumbe Lizi ndo na roho mbaya kiasi hicho. Yaani kila siku Kulwa anasema mimi nakutetea. Kumbe ni kweli wewe ni shetani.
Zuu, kwani Kulwa amekwambia nini? Maana najua kabisa ni lazima atakuwa ni yeye, kwa sababu amejaribu muda mrefu sana kutugombanisha, lakini ameshindwa. Sasa naona ameamua kuja kwa staili nyingine. Kwa hiyo na umemwamini kabisa? Umesahau ni mara ngapi Kulwa ananisingizia vitu vya uongo? Na yote anafanya ili atuangamize sisi, alisi hizo mali. Na kuomba usimsikilize mdogo wangu. Kulwa ni mnafiki.
Mnafiki, mnafiki Kulwa mnafiki wewe. Yaani nishaujua ukweli lakini bado tu unanidanganya. Na bado tu unazidi kumsingizia mwenzio. Hivi Lizi, wewe ni mwanamke kweli? Mbona una roho kikatili hivyo wewe? Sasa ndo naanza kuamini maneno ya Kulwa. Huenda kweli wewe na mamako mnanitumia watu ili waje kuniua.
Zuu, yaani ndio umefikia huko kututukana mimi na mama yangu? Yaani unasema mimi na mama yangu ni wauaji? Asante sana. Sisi tunamwachia Mungu, na Mungu ndo atakayetulipia. Maana Mungu ni mtenda haki, na haki ni lazima tu itashinda. Yaani mimi nikamtafute mwanamke ili ajifanye mwanamke wa Kulwa ili nisaidie nini mimi?
Rudia tena hayo maneno uliokuwa unayaongea. Ongea tena hayo maneno. Yaani sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe dada. Wewe ni zaidi ya shetani. Huna hata chembe ya huruma. Maana kwa kile kitendo tu cha yule kaka kukulipia hela siku ile, licha ya wewe kumtengenezea tukio baya kama lile, ilitakiwa nafsi yako ikusute sana. Na kama ungekuwa na moyo wa kibinadamu, basi ungesema ukweli na kumuomba msamaha. Lakini cha ajabu hata hujali yani. Kweli wewe ni muuaji. Na kama ni kweli unavyosema kuna watu wanataka kukuua, basi huyu lazima atakuwa anahusika.
Kaka, kila kitu kimeharibika sasa. Huwezi amini, Zuu amejua kila kitu na hana imani tena na mimi. Na nahisi mimi na mama ndo tunamtumia watu ili wamuue.
Unasemaje wewe? Na imekuwaje mpaka kayajua yote haya? Bila shaka kuna sehemu umefanya uzembe.
Kuna yule ambaye nilimpa kazi ajifanye mwanamke wa Kulwa. Alikuja nyumbani na kumwambia kila kitu Zuhura.
Unaona sasa? Nilijua tu kuna uzembe lazima utakuwa umeufanya. Kwa nini ulimtafuta mtu ambaye humjui na wala hata hujui uaminifu wake? Hivyo unajua ni gharama kiasi gani nimetumia mpaka sasa? Unafahamu muda wangu niliopoteza ningefanya mambo yangu mangapi ya msingi? Lakini nimejaribu kupoteza muda wangu kwa ajili yako. Nimepoteza pesa zangu kwa ajili yako. Still bado unafanya ujinga tu, si ndio? Hivi nilikwambia unilipe gharama zangu, utaweza wewe?
Kaka, lakini si ulikuwa unanisaidia tu.
Nakusaidia? Kwa kama nakusaidia ndio ucheze na pesa zangu? Nadhani hujanijua vizuri. Sasa kama unataka kunijua mimi ni mtu wa namna gani, jaribu kushindwa na Zuhura. Ndio utanijua mimi ni nani. Cha msingi, fanya vyovyote vile unavyojua umshinde Zuhura. Tofauti na hapo, utanirudishia gharama zangu.
We vipi?
Kulwa, naomba nisamehe sana. Hakika nimekukosea mno. Lakini kunikatia tamaa licha maneno yote nilikuwa nakupa, lakini unaendelea tu kunivumilia. Naomba samehe sana. Na laiti ningejua toka mwanzo ningekusikiliza na kukuamini, lakini sijui hata kwa nini sikuliona hilo.
Kwani unazungumzia nini?
Ni kuhusu kila kitu kilichotokea. Nimejua ukweli wote Kulwa, na nimejua kuwa Lizi ndo mbaya na ndo alikuwa anatengeneza visa vyote ili mimi naye tugombane. Hakika mimi ni mjinga sana Kulwa. Kwanza siamini kama nimeishi kipindi chote hiki bila kujua, na nilikuwa nakulaumu wewe mbaya husiki. Nisamehe sana Kulwa, hakika mimi ni mjinga Kulwa.
Hapa ni kama nyumbani, hivyo karibu muda wote. Na utakapokuwa na changamoto yoyote usisite kuniambia. Ila naomba kitu kimoja tu. Usimwambie babako kuhusu hili. Na wala usimwambie mahali ambako mnaishi. Na naomba ibaki kuwa siri yako tu.
Sawa mama, nimekuelewa. Na sitomwambia baba chochote kuhusu hili. Itakuwa siri yangu. Ila naomba nikuulize kitu. Kwani yule alikuwa ananiongelesha pale ni kakaangu?
Hapana, yule sio kaka yako.
Ah. Sasa yule ni nani yako?
Yule ni mtoto wa dada yangu, ila anaishi naye tu.
Kwa hiyo au ndugu zangu mimi wako wapi? Maana baba aliniambia kwamba na ndugu zangu mapacha.
Alikwambia una ndugu mapacha?
Ndiyo, aliniambia na kaka zangu mapacha.
Kwani maneno amejuaje kama na watoto mapacha?
Naomba walau nipe nafasi niende nikaone wanangu.
Hapana, wewe wala hauna hata ndugu mapacha mwanangu. Na wewe ndugu yako ni mmoja tu, na wala haishi hapa, anaishi zake huko mkoani.
Sasa au mapacha aliniambia babangu ni kina nani?
Nadhani babako atakuwa amechanganya, maana hapa naishi kweli na mapacha wawili, lakini ni wa dada yangu na mmoja wapo ni yule ulikuwa unaongea naye pale, ila sio watoto wangu kabisa.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kumbe Lizi alijaribu kutuwekea hadi sumu. Kulwa, siwezi kulifumbia macho tena. Lazima nimpigie simu baba nimwambie kila kitu. Na lazima ataondoka katika hii nyumba.
Zuhura, hebu usiwe na haraka. Kwa sasa hivi bado hatuna sababu ni mashiko ambayo tunaweza kuitumia dhidi yao. Ila ndo kwanza tunaanza kukusanya ushahidi wetu. Kwa hiyo kama tutaharakia mambo, watachomoka kwenye hili. We subiri tu. Muda sio mrefu tutawanasa kwenye jambo kubwa ambalo hakuna yoyote atakayeweza kuwasamehe. Lakini kama ukimwambia baba yako sasa hivi, wala haitakuwa na uzito kihivyo.
Lakini mimi nina hasira sana Kulwa. Nikikumbuka jinsi nilivyokuwa nakusimanga na kukuambia maneno makali. Alafu kumbe yote ilikuwa mipango ya Lizi. Hivi unadhani mimi nakuangaliaje wewe Kulwa? Yaani kuna muda naona hadi aibu kukutizama. Maana naona kuna muda naona mimi kama mjinga ambaye nimeshindwa hata kujiongeza. Na nimeshindwa kutumia akili ndogo tu kujua ukweli. Kiukweli Kulwa, mimi nashindwa kujizuia. Natamani nifanye kitu ili nafsi yangu itulie.
Nakuelewa sana Zuhura, na najua ni jinsi gani unavyojisikia moyoni mwako, lakini inabidi tu ujizuie, maana ukiruhusu hisia zikuendeshe tutaharibu kila kitu. Wewe endelea tu kuwa mvumilivu, kwa sababu muda sio mrefu Hili litafika mwisho.
Zuu, naomba unisamehe sana mdogo wangu. Najua pengine makosa yangu sio ya kusameheka. Lakini hata hivyo, kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Hivyo nakuomba unisamehe sana mdogo wangu, na nakuahidi sitarudia tena. Kiukweli nimejifunza na najutia sana kwa nilichokifanya. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Lizi, hivi unadhani unaweza kucheza tena na akili zangu? Unafikiri unaweza tena kunifanyia michezo yako ya kitoto? Ujinga ni wakati wa kwenda Lizi, sio wakati wa kurudi. Sasa hivi nishakujua vizuri na najua kile unachokifanya wewe ni unafiki tu na wala hata umaanishi. Kwa hiyo hata usipoteze muda wako kuniomba msamaha wa kinafiki, kwa sababu siwezi kukusamehe.
Zuu, hemu usiwe hivyo mdogo wangu. Kumbuka mimi ni dada yako na nimeshakiri kuwa nimekukosea. Hebu nisamehe mdogo wangu. Undugu huwa haufi. Mimi nitabaki tu kuwa dada yako na wewe utabaki kuwa mdogo wangu vile vile. Kwa hiyo tufunike tu kombe mwanadamu apite.
Tufunike kombe mwanadamu apite. Kwa kuwa umeshindwa ndio nataka tufunike kombe. Sasa hapa hakuna kufunika kombe na mwanadamu apite. Na tena ukome kuniita mimi ndugu yako. Siwezi kuwa na ndugu shetani kama wewe.
Sami, hivi kwani yule mpuzi wewe ulimtoa wapi?
Mpuzi? Mpuzi gani tena wewe?
Si yule dada ambaye ulimtafuta kwa ajili ya kazi ya Kulwa? Yaani ameharibu kila kitu.
Kuna maana gani kusema ameharibu kila kitu?
Amemwambia Zuhura kila kitu kilichotokea. Ina maana wewe uliniletea mtu ambaye huna hata uhakika naye na wala hujui kama ni mwaminifu au la. Alafu mwisho wa siku amekuja akaharibu kila kitu. Nilikosea sana kukuamini Sami.
Hapana, sio hivyo Lizi. Sio kwamba simjui vizuri. Namfahamu vizuri sana. Na ndio maana niliamua kumpa hii kazi kwa sababu nilijua watu kuiharibu. Na kama ulivyoona mwenyewe, alifanya vizuri tu kazi. Sasa mimi sijui kitu gani kilichotokea mpaka akaamua kuzingua. Au labda mlipishana kuna malipo?
Hapana, hela yake nilimlipa bila ubabaifu. Ila tu ameamua kuniharibia. Sasa kwa sababu wewe ndio uliomleta yule dada, itabidi ushirikiane na mimi kupatengeneza pale alipopaharibu yule mtu wako.
Sasa mambo yanaanza kufunguka, na kama utaendelea hivi, muda si mrefu utakamilisha kazi yako. Kwa hiyo endelea kutuliza kichwa chako na uzidi kuongeza umakini, maana ulipofikia ni pazuri sana.
Kwa hiyo sasa hivi naweza kuanzisha mahusiano na yule binti.
Hivi wewe akili zako ziko sawa? Ni mara ngapi nimekwambia kuhusu hili swala? Au unataka niwe narudia tu kila siku?
Lakini umesema nilipofikia sasa hivi ni pazuri. Kwa hiyo naweza kuviongoza vyote kwa pamoja.
Ukaviongoza vyote kwa pamoja? Hivi wewe unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Hivi unafikiri mapenzi ni kitu ambacho unaweza kukiongoza tu kwa kutumia akili? Mapenzi hisia. Ndio maana wenyewe wanakuambia mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo. Kwa sababu ukijiingiza tu kwenye mapenzi ni rahisi sana kufanya uzembe. Kwa sababu sehemu ya kufanya maamuzi kwa kutumia akili, utafanya maamuzi kwa kutumia hisia. Na mwishowe utajikuta umeharibu kila kitu. Na kazi yote uliyofanya kwa muda mrefu itakuwa haina maana. Kwa hiyo naomba usiniulize tena kuhusu hili.
Jojo, ni upumbavu gani ule umefanya? Kama ulikuwa hutaki si bora ungesema kuliko umekubali, alafu unaenda kuharibu kila kitu. Hivi unajua mimi na Robiti tunaheshimiana kiasi gani?
Mnaheshimiana? Sasa kama nyinyi mnaheshimiana, mimi inanihusu nini? Na mimi sikwenda pale kwa ajili ya kuheshimiana. Nilikwenda pale kwa ajili ya kazi. Na nilikubali kufanya ile kazi kwa sababu mliniambia yule kaka ni mtu mbaya. Lakini niligundua kaka wa watu hana hata shida, na vyote mlivyoniambia ilikuwa ni uongo tu.
Sasa yao yanakuhusu nini? Wewe si ulienda pale kwa ajili ya pesa? Na pesa yako karibu. Sasa kulikuwa na haja gani ya kuingilia mambo ambayo hayakuhusu?
Nililipwa? Hivi unajua nani alinilipa ile pesa? Kwa taarifa yako, yule mtu wako alikuwa hana hata pesa. Na yule kaka wa watu mliomfanyia ubaya ndio alionilipa pesa.
Nini? Ina maana jamaa ndio aliyokulipa? Kivipi?
Baada ya kumaliza kazi, yule binti aliniambia hana hela. Na kama unavyonijua mimi kwenye hela huwaga sina utani. Nilimwamshia timbwili pale pale. Ndio akatokea yule kaka na mabegi yake akiwa anaondoka, akamlipia ile hela.
Kijana, kijana, unavyoonekana ni mtu mwenye nyota kali sana kitajiri. Isipokuwa kuna watu wanachezea nyota yako, na kwa bahati mbaya ni watu wako wa karibu sana.
Kwa hiyo kumbe Kurwa na mama wanaichezea nyota yangu. Bila shaka ulichoniambia kipo sawa kabisa, kwa sababu kuna vitu vinaendelea kwenye familia yangu, naona vinaendana kabisa na hichi unachoniambia. Ila ni kwa nini umeniambia haya?
Ni kwa sababu mimi ni mtu mwenye maono na nipo duniani kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi, watu ambao wameshindwa kufikia malengo yenu kwa ajili ya fitna za watu.
Kwa hiyo nifanyaje ili uweze kunisaidia mkuu?
Usijali, wala mimi sihitaji pesa yako, ila nakuahidi nitakusaidia.
Nitashukuru sana mkuu.
Inaonekana watu wamefunga hadi simu yako, wala usije kupata simu yote ya pesa, na ndio maana imekuwa ngumu kwa kupata madili ya maana. Hem, kwanza leta hiyo simu yako.
Hii hapa.
Inavyoonekana hawa watu wangekumaliza muda sio mrefu, kutokana na nilichokiona kwenye hichi simu kinatisha, na pia naona wamefunga hadi hela zako, na ndio maana imekuwa ngumu hata kwako kupata hela, na ndio maana hata ukipata hela huwa zinapita tu. Hebu leta kwanza na hela zako nizione.
Mimi nina 2000 tu.
Wewe leta, wala usijali, mimi nakutibia tu kisha nakurudishia vitu vyako. Piga magoti, fumba macho, fumba macho vizuri. Sasa tunaenda kuanza tiba zetu. Hakikisha umefumba macho yako vizuri. Naenda kufungua mwili wako sasa.
Mtaalamu, vipi mbona kimya? Mtaalamu, we mganga? Kuba babake. Kwa hiyo kumbe ni tapeli. Sawa, umeshinda. Ila tambua jasho langu huwa haliliwi bure. Iko siku tutakutana tu. Na ikitokea tukakutana, hakuna rangi utaacha kuona.